Fungua kile kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia ile sura ya kwanza, ule mstari wa 10. Biblia inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, maana naliangalia neno langu nilitimize. Unaposoma huu mstari wa 9, Mungu anasema nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Katika namna ya ulimwengu wa roho na katika namna Mungu alivyotuumba, ametuumba sisi tuwe juu ya kila aina ya kilichotengenezwa au kilichoumbwa na Mungu. Chochote ambacho Mungu amekitengeneza, chochote ambacho Mungu amekiumba, wewe uko juu yake. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitupa kumiliki na kutawala. Vitu vyote aliviweka chini ya utawala wetu, chini ya mamlaka yetu, vyote. Kwa hiyo Yeremia anaposema neno la Bwana likanijia kusema, nimekuweka juu ya mataifa, nimekuweka juu ya falme. Kwa mujibu wa neno la Mungu, sio kwamba kilikuwa ni kitu kipya. Yoyote ambaye Mungu amemtengeneza yuko juu. Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko, kwenye Agano Jipya, unaona Yesu Kristo ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Alafu neno la Mungu linasema sisi tumeketi pamoja naye. Tumeketi pamoja naye wapi? Kwenye huo mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Tuko naye pale. Lakini unaposoma maandiko, Biblia inasema atakapokuja kuihukumu dunia, sisi tutahukumu pamoja naye. Na tulikuweko huko. Na tulikuweko huko. Kwa hiyo kuna neema ambayo uko nayo kiroho, sio ya kawaida. Kwa sababu tu wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu tu umenunuliwa na damu ya Yesu. Kwa neno la Bwana limemjia Yeremia, linamwambiaje? Nimekuweka leo juu ya mataifa. Kwa hiyo ni haki yako kuwa juu ya mataifa, hata kama haujawa juu ya kijiji, hata kama haujawa juu ya mtaa, lakini neno la Bwana linasema ni haki yako kuwa juu ya mataifa. Manake you can have the authority beyond nations. Unaweza ukawa na majibu ya mataifa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo neema iko ndani yako. Kwa Mungu anamwambia nimekuweka leo juu ya mataifa, lakini nimekuweka leo juu ya falme.
Haijalishi ni mfalme yupi, anafananaje, lakini nimekuweka leo juu ya huyo mfalme. Sasa hizi ahadi ambazo Mungu anaziachilia kwa Yeremia na hili neno ambalo Mungu anamsemesha Yeremia ni la kweli, lakini anachotaka Yeremia ajue, pamoja na kwamba amemuweka kwenye levo hizo, hawataogopa yeye kuwa kwenye levo hizo. Sio kafikiri mapepo hayajui kwamba unalindwa na jina la Yesu, yanajua. Usije ukafikiri wachawi hawajui kwamba unalindwa na damu ya Yesu, wanajua. Ile kwamba wanajua haina maana kwamba hawatakuja. Na ndio kitu ambacho mtoto wa Mungu lazima ukifahamu. Ile kwamba wanajua wewe ni Mkristo, ile kwamba wanajua kwamba umenunuliwa na damu ya Yesu, haiwafanyi wakuogope, ila ndio inawafanya watafute njia za namna ya kukukabili, watafute njia za namna ya kukufikia. Tunamfikiaje sasa? Tunampataje sasa? Kwa sababu wameshajua kwako kuna mwanga, wameshajua kwako kuna nuru, wameshajua kwako kuna nguvu, wamejua. Na ndio maana Mungu wakati anazungumza na Yeremia alimwambia kwenye ule mstari wa 19, nao watapigana nawe. Wanajua nimekuweka juu ya falme, wanajua nimekuweka juu ya mataifa, wanajua. Kwa hiyo watapigana na wewe. Kwa nini wanakuja kupigana na wewe? Wanajua neema iliyoko ndani yako, wanajua mamlaka iliyoko ndani yako, wanajua nguvu zilizoko ndani yako. Kwa hiyo wanapokuja, wanakuja kupambana na hiyo nguvu, wanakuja kupambana na hiyo mamlaka, wanakuja kupambana na hicho kilichoonekana kinatenda kazi. Na ndio maana mtu ambaye hana kitu chochote, hakuna ambaye anahangaika naye. Mtu ambaye hafanyi chochote, hakuna mtu anayeshindana naye. Lakini ghafla unapoanza kuwa na ufahamu, unapoanza kutaka kumiliki, unapoanza kutaka kutawala, unapoanza kuomba, unapoanza kutafuta uso wa Mungu, kule kuzimu na kwenyewe wanashtuka. Sema atafungua na macho ya wengine huyu, atasababisha na wengine waone huyu, atazuia na wengine tusiwapate, atazuia hata kile tulichokuwa tunataka kukizuia kwenye maisha yake tusiweze kukizuia tena. Kwa hiyo kunaamka mapambano makubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Mungu akawa anamsaidia Yeremia kujua, sio kwa sababu nimekuambia kwamba utang'oa, utabomoa, utaharibu, kwa hiyo urelax. Hapana, watashindana na wewe, watapigana na wewe. Ukijua kwamba watapigana na wewe, ukakaa kwenye nafasi yako, hawatakushinda. Kwa sababu lengo la Mungu kumwambia kwamba watashindana na wewe lakini hawatakushinda, sio kwamba ni ahadi tu. Na naonaga watu wengi sana wanatumia tu mstari vibaya. Imeandikwa watapigana na mimi lakini hawatanipiga, afu wanapigwa. Watashindana na mimi lakini hawatanishinda, afu wanamshinda. Akati Mungu anazungumza na Yeremia, alitaka Yeremia ajue kwamba mashindano yatakuwepo, mapambano yatakuwepo, akae kwenye nafasi, atengeneze mazingira ya kutokulala usingizi, atengeneze mazingira ya kukesha. Na ndio maana unaona kwenye maandiko akisema, iweni na akili, mkeshe katika sala.
Kwa nini? Kwa sababu kukesha katika sala, Biblia inasema ni akili. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeshaonekana kwenye maisha yako. Kuna baraka hazijawa halisi kwako bado, lakini kwenye ulimwengu wa roho zinaonekana. Hiyo ndio sababu nyingine kwa nini unapigana vita na kwa nini unazuiwa. Ziko baraka ambazo tukienda kwenye ulimwengu wa roho tunaziona. Wale wote wenye utaalamu, wenye macho ya kuona rohoni. Kwa hiyo hata kama wewe hayo macho una, kuna wenzako wanayo. Lakini unaposoma kwenye maandiko tunaona Biblia inatuonyesha wazi kabisa kuna watu ambao hawamtumikii Mungu, lakini wanaweza kuona. Biblia inatuonyesha wazi kabisa. Hata Sauli, kila kitu kiliponyamaza, alitafuta mwanamke mchawi mwenye roho ya utambuzi amsaidie kutatua tatizo lake, na Mungu akashughulika naye. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha wazi kabisa wapo. Hata yule kijakazi ambaye wakina Paulo alipambana naye alikuwa na macho ya kuona, anaweza kuona. Kwa hiyo kuna watu wana macho ya kuona, lakini kwa upande mwingine wanaitwaga watu wenye roho ya utambuzi. It is a spirit. Wafalme wote tunaowasoma kwenye Biblia walikuwa na hao watu. Ili uwe mfalme kipindi hicho lazima uwe na wasihili, wabashiri, watu ambao wanaweza kuona hata kama hawatumii nguvu za Mungu. Kwa wapo. Kwa kuna mtu anaweza akakuangalia akaona unakoenda. Na ndio maana watu wanalogwa. Kwa nini watu wanalogwa? Analogwa kwa sababu wameona anaenda wapi. Kwa nini wanachofanya? Wanamzuia. Huyu akifika huko atatusumbua. Huyu akishika hizi pesa atatusumbua. Huyu akipata hiki cheo atatusumbua. Huyu akipata hii baraka atatusumbua. Kwa kabla hata yeye mwenyewe maskini hajajua wala hajafika anakoenda, washamwekea ukuta, washamwekea kamba, walishamcholea mpaka. Nini nilichokuwa nataka kusema? Kwenye ulimwengu wa roho, kesho ya mtu, hatima ya mtu iko clear, very clear, hata kama huyu mtu yeye hajaona. Na hicho ndicho ambacho huwa kinaamsha upinzani, mapambano, vita. Na ndio maana Mtume Paulo wakati anatufundisha alieleza kabisa, akasema, maana ingawa sisi tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ogopa kuishi mwilini na kufanya vita mwilini. Mimi naishi mwilini, lakini vita vyangu ni rohoni, kwa sababu kule rohoni kuna vitu sivijui. Kuna wakati kuomba kuna kuprotect. Kuna protect vitu vyako ambavyo hata wewe mwenyewe huvijui unavyo. Neema yako, jina lako, kibali chako, nafasi yako na mahali unakoelekea. Kwa unapokaa kwenye maombi, maana yake unalinda himaya yako. Na ndio maana unaona mafundisho makubwa ambayo tunafundishwa ni kudumu katika kuomba. Alafu anasema kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana. Kama ni mwenye haki, sasa kwa nini anaomba tena? Maana si ni mwenye haki? Si ni mwenye haki? Sasa kwa nini anaomba tena? Si alindwe automatic?
Lakini unaona maandiko yakisema kuomba kwake mwenye haki huko ndiko kunakohitajika. Nimeona mafundisho mengine hata kwenye mitandao. Watu wanasema ukishakuwa umeokoka hauhitaji kujihangaisha, hauhitaji kuomba, iko neema juu yako. Sio lazima unapokula uombe, sio lazima unapolala uombe. Yako mafundisho yanaendelea namna hiyo. Lakini tunaposoma kwenye maandiko, dumuni katika kuomba. Ndivyo Biblia inavyosema. Dumu katika kuomba. Kuomba kwa mwenye haki kunafaa sana, tena aombe kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu unapoomba una protect vitu vilivyoko ndani yako. Kuna vitu viko ndani yako vinasubiri muda tu basi, ule muda ukifika tu vina machua. Sasa kuna watu wengi sana, muda unapofika wa yeye kuinuka hainuki, kwa sababu sio kila kitu kwenye maisha yako kimezuiwa. Kuna vitu kwenye maisha yako vinasubiri time. Ndio maana Yesu alimwambiaje mama yake siku ile alipoenda kwenye harusi ya Kana? Alimwambia saa yangu bado. Alimwambia saa yangu bado. Unakumbuka Mariamu wakati anapambana Yesu abadilishe, awasaidie wale watu kupata divai. Yesu alimwambia mama yake, nina nini nawe mama? Nina nini nawe? Saa yangu bado. Maanake kuna vitu kwenye maisha yako vinasubiri muda vitokee. Kama haujawa ukiomba, huo muda unafika na vitokei. Na ndio maana saa ya Yesu kuanza kufanya ishara, kuanza kufanya miujiza, kuanza kufanya manifestations, Roho Mtakatifu alimchukua akampeleka wapi? Nyikani. Siku ngapi? 40. Hali hanywi. Muda umefika, hiki kitu kilichoko ndani yako lazima kianze kufanya kazi. It is a time. It is a time. Na kama kuna mahali panakuwa na mapambano makali, ni saa ya kile kilichoko ndani yako kuanza kuonekana. Wale wanawake wote walioenda leba wanaelewa, saa ngumu kuliko saa zote ni saa ya kwenda leba. Unatakiwa kuleta kitu kipya, lakini unaweza ukafa wewe na hicho unacholeta, kama hakutakuwa na maandalizi ya kutosha. Kwa miezi yote 9, kinachobadilisha maisha ya huyu mwanamke ni siku ya kuleta kitu kipya. Precaution zote anazozichukua ni siku ya kuleta kitu kipya. Dawa zote anazokunywa, kliniki zote anazohudhuria ni kwa sababu kuna kitu kipya kinatakiwa kutokea siku moja. Sasa mwanamke hajaenda kliniki, hajapata ushauri wowote, hajafanya chochote. Siku anayotakiwa kuleta kitu kipya anapotea na yeye. Ndani yako kuna kitu. Na nasikia Roho Mtakatifu akinisemesha hii kitu kwa nguvu. Kuna vitu kwenye maisha yako vinahitaji tu upigane vita uvuke, lakini kuna vitu kwenye maisha yako vinasubiri muda uvuke. Mambo mawili, vyote vinahitaji maombi, vyote vinahitaji maombi. Na ndio maana Roho Mtakatifu hakumwacha Yesu. Saa yako imefika sasa. Amka, amka, ni majira mapya, ni season mpya, unahitaji nguvu mpya. Akampoteza kwenye mfumo wa kawaida, akampeleka kule nyikani, akakaa naye siku 40. Amekaa naye huko nyikani.
Ni kwenye jangwa, hakuna hata maji. Nilipoenda Israeli niliona lile eneo ni jangwa, amekaa huko. Unawaza mchana alikuwa anakaaje? Lakini yuko kule. Nini? Ni saa ya kuzaa, atakiwa kuzaa kitu, atakiwa kuanzisha kitu fulani kitokee. Kwa kuna vitu vinasubiri muda kwenye maisha yako na vingine havijatokea kwa sababu tu nguvu ya kuvizaa haijakuwepo. Vingine vimezuiwa kwa sababu hujaomba. Kwa hiyo mambo mangapi? Mambo mawili huwa yanatokea kwenye maisha ya watu walio wengi. Kwa mtu anaendelea tu kusema, yani natamani ningepataga hizi pesa. Yani kumbe season ya kupata ishafika, muda wa kupata ulishafika, lakini hazipo. Lakini hazipo. Kwa nini? Kwa sababu saa ya kuzaa ni saa unahitaji nguvu ya kuzaa. Sio kwamba hakipo, ila hakuna nguvu. Unaposoma sehemu nyingine kwenye maandiko, Biblia inasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Kwa hiyo wapo, lakini hamna nguvu ya kuwazaa. Kwa hiyo majira yamefika, lakini vitu havizaliwi. Muda umefika, lakini vitu havitokei. Muda umefika, lakini hauvuki. Ni saa ya kuolewa, binti haolewi. Ni saa ya kuoa, kijana haoi. Ni saa ya kuanza biashara, mtu aanzi biashara. Ni saa ya mtu kuajiriwa, haajiriwi. Sio kwamba havipo, vipo, ila nguvu ya kukifanya kitokee ndio haipo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ndio maana tunahitaji kuomba. Kwa hiyo sio kila kitu tunapigana nacho vita. Kuna vingine vipo, ila tu tunatakiwa kuhakikisha kunakuwa na power ya kukifanya kiwe halisi. Vingi tu vipo. Na ndio maana kuna aina fulani ya maombi ukiomba unashangaa vitu vinatokea. Sio kwamba havikuwepo, vilikuwepo, vilikuwa vinasubiri nguvu ya kuzaa. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukasikia Roho Mtakatifu anakuongoza, fanya maombi hata ya kufunga siku 7. Ingia kwenye maombi. Unaingia kwenye hayo maombi kwa mzigo, unaomba kwa mzigo, unaomba kwa mzigo. Unashangaa baada ya hizo siku kuna kitu kinatokea ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea kwenye maisha yako. Unaanza kujiuliza nini kimetokea? Hicho kitu kilikuwepo, kinasubiri nguvu ya kukifanya kiwe halisi. Siku moja Mungu aliniambia nifunge siku 40. Vitu vingi sana vilikuwa haviendi, havisogei. Na kila nikimuuliza Mungu, Mungu ananiambia vipo. Kila nikimuuliza Mungu, Mungu ananiambia vipo. Yaani hii sio hata mapepo yameshikilia, sio, vinahitaji nguvu, power to deliver. Kaingia kwenye maombi ya siku 40. Nafunga mchana, jioni nafungua kidogo. Funga mchana, jioni nafungua kidogo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 30, siku ya 35, siku ya 40, siku ya 41 sikuweza kula kwa sababu mwili umeshazoea kukaa na njaa. Kwa nakumbuka nilienda siku 45. Lakini baada ya hapo vitu vikaanza kuwa vyepesi. Yaani ni kama umeweka grease kwenye vyuma. Unashangaa vitu vinaanza kutokea. Maeneo ambayo hamna mtu aliwahi kukutaja wanakutaja. Maeneo ambayo hakuna mtu aliwahi kukuita wanakuita. Milango mingine inafunguka hata wewe mwenyewe ukitegemea mlango ungefanya nini? Ungefunguka. Kwa vitu vilikuwepo, ulikuwa ni wakati, lakini kilichokuwa kinahitajika ni nguvu ya kukizaa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo sio kweli kwamba kila kitu kwenye maisha yako kimezuiwa na nguvu za giza. Mtoto wa Mungu, nataka uelewe, sio kweli.
Kuna vitu vingine vinahitaji nguvu vizaliwe, vinahitaji nguvu vitokee, vinahitaji nguvu viwe halisi, ila vipo. Yesu anapofikisha miaka 30 lazima aanze kazi. Yaani hakuna namna, kwa sababu ana miaka mingapi? Mitatu tu ya kufanya kazi. Kwa lazima akifikisha miaka 30 aanze kazi, lazima. Roho Mtakatifu alipoona hiyo ratiba kwenye ulimwengu wa roho hakumsubiri. Biblia tunayosoma inasema akaongozwa na Roho Mtakatifu nyikani, sio akaenda, aliongozwa. Maana yake haikuwa ratiba yake. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba ikishafikisha miezi 9 lazima mtoto afanye nini? Azaliwe. Yes, there is no way. Kama inaanza kuzidi miezi 9, madaktari wote wanakuwa makini, wanabaki wanashangaa nini kimetokea, kwa nini miezi 9 inapita? Kila mtu anauliza kwa nini miezi 9? Kwa nini? Kwa sababu muda ni miezi 9. Watafanya kila kinachowezekana huyo mtoto atoke huko ndani. Bwana asifiwe. Kuna vitu kwenye maisha yako viko hivyo hivyo, yaani kuna muda tu ukifika hicho kitu lazima kifanye nini? Kitokee. Sasa nini kinahitajika? Nguvu. Na utajuaje ni muda wa hicho kitu kutokea? Roho Mtakatifu ataanza kukusemesha. Wengine utaanza kuota ndoto, wengine kuna watu wataanza kukuambia hivi, unajua wewe saizi ulitakiwa uwe na gari. Dada mmoja alinisimulia nikiwa kwenye mkoa fulani, anasema, alikuwa ananieleza, anasema, mwalimu, naomba uniombee nipate gari. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia kila nikishuka watu wananiuliza umepaki wapi gari lako? Sasa nikiingia kanisani mchungaji ananiuliza umepaki wapi gari lako? Nikienda supermarket kununua vitu watu wananibebea, wananiambia tuonyeshe gari lako tukupelekee. Yaani kila mahali wanamuuliza gari lake, gari lake, gari lake. Nikamwambia ni Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba ni muda wa kuwa na nini? Wa kuwa na gari. Ni muda wa kuwa na gari. Maana anasema mpaka imefika mahali sasa inani stress, inanifanya sasa najisikia vibaya. Ngambia basi kuna upako maalum upo kwa ajili ya kukusaidia kuvuka hapo. Kwa hiyo mwalimu nifanyeje? Sasa unahitaji nguvu ya kulizaa. Maana kwenye ulimwengu wa roho lipo, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama halipo. Kwa nini unachohitaji? Nguvu ya kufanya nini? Ya kulizaa hilo gari litoke kwenye ulimwengu wa roho lije kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unakuta binti kila anapokatishwa anauliza mume wako yuko wapi? Umekuja na mume wako? Umeolewa? Inaanza kumsumbua. Maana yake nini? Kwenye ulimwengu wa roho yupo na ni majira yeye kuonekana, lakini hayupo. Kwa hiyo unahitaji nini? Nguvu ya kumfanya awe halisi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati, kuna huo muda huo unafika. Kuna huo muda huo unafika. Kila kitu kinakuuliza maswali. Kila mahali unaulizwa maswali. Nisaidie. Haifanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nini ninachotaka uelewe, mtoto wa Mungu? Sio kila kitu, na ndio maana tunahitaji hayo maarifa. Sio kila kitu kimezuiwa, sio kila kitu. Kuna vitu vingine vinahitaji nguvu ya kuvizaa.
Ndio maana unaposoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasemaje? Utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata. Kupata nini? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndiye akupae nguvu. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Maana ukimsahau imekula kwako. Kwa nini? Kwa sababu ndiye akupae, ndiye akupae, ndiye akupae, ndiye akuwezeshaye kupata. Kwa hiyo utamkumbuka, kwa kuwa ndiye akupae nguvu wewe za kupata hayo mafanikio, ndiye akupae nguvu za kwenda hatua. Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kuna wakati tunachokihitaji tu ni nguvu za kusababisha hicho kitu kifanye nini? Kitokee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo watu wengi sana hawalifahamu. Ni muhimu kulifahamu kwamba kuna vitu vinasubiri tu wewe ujue. Ukishajua uchukue hatua, na ukishaanza kuona tu huku ndani unakeleka, maana viko viashiria vya kujua ni muda. Kuna wakati utaanza kuona huku ndani unakeleka, kuna wakati utaanza kuona huku ndani unakosa. Kwa mfano, mtu anaishi nyumba ya kupanga, ni miaka na miaka yuko kwenye hiyo nyumba, haimsumbui, anaendelea kuishi hapo, anaendelea kuishi hapo. Ghafla anaanza kuchukia nyumba ya kupanga. Anaichukia kwa kiwango ambacho mpaka yeye mwenyewe haelewi kwa nini anachukia nyumba ya kupanga. Manake ni Roho Mtakatifu anamsaidia kujua ni majira mengine kwenye maisha yake yamekuja, aelewe kwamba anahitaji nguvu ya kuzaa nyumba ya kwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sasa kiwango cha nguvu unachokiachilia kitaamua muda wa hicho kitu unachokihitaji kutokea. Biblia inasema kwenye Efeso 3:20, Mungu anaweza kufanya kuliko yote tunayoyaomba, kuliko yote tunayoyawaza, ila ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi. Kwa kiwango cha nguvu ambacho mtu anakiachilia ndicho kinachoamua matokeo. Kiwango cha nguvu unachokiachilia ndicho kinachoamua upate kwa muda gani, kitokee kwa muda gani, kifanyike kwa haraka kiasi gani, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu, mtoto wa Mungu, nataka uelewe vipo, na yanaweza yakawa ni majira yake kabisa kwenye maisha yako kabisa, na hakuna uchawi, hakuna uganga, ila hicho kitu ili kitokee kinahitaji nguvu ya kukifanya kifanye nini? Kitokee. Kinahitaji nguvu ya kukifanya kizaliwe, kinahitaji nguvu ya kukifanya kiwe halisi. Lakini kuna vitu vingine havijatokea kwenye maisha yako tu kwa sababu vimezuiwa. Sasa mambo mawili yote unatakiwa uyafahamu. Kwa kuna vingine vimezuiwa, yaani ni vimezuiwa tu, vimezuiwa, vimeshikiliwa. Na ndio maana kuna watu ujue wameshikilia jina lako, wapo tu. Hiyo haina mahusiano kabisa na season, haina mahusiano kabisa na majira, lakini kuna watu wamelishikilia tu jina lako. Hiyo haihitaji nguvu, hiyo inahitaji vita. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo inahitaji nini? Vita. Ndio ile sasa unamuelewa Mtume Paulo anaposema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashindana nao kwa ajili ya nini? Tunapokonyana nao vitu.
Kuna mtu kinachomsumbua wameshikilia tu jina lake. Kuna mtu kinachomsumbua wameshikilia tu nafasi yake. Kuna mtu kinachomsumbua, ndio maana haendi hatua, ndio maana havitokei. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa haya mambo mawili yote unatakiwa kuyafahamu ili yaamshe ndani yako hali ya maombi. Yaamshe ndani yako hali ya maombi. Yesu muda wake wa kwenda msalabani ulipofika, alihitaji kuomba ili afanikiwe kwenda wapi? Msalabani. Na nguvu za kumwezesha kuendea msalaba zilikuwa zimeisha. Alifanyaje? Alimwambia Mungu, kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za kumsaidia zimefanya nini? Kwa hiyo kuna vitu ni majira kwenye maisha yako, utashangaa huna muda navyo. Watu wanabaki wanashangaa, huyu kijana huyu ni muda itakiwa ameoa, lakini hana time. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu inayotakiwa kumsaidia haipo. Huu ni muda ambao huyu alitakiwa kuwa anasaidia wadogo zake. Nguvu ya kumsaidia kuoperate kwenye hiyo level haipo. Na wakati mwingine unakuta mtu anasema, kwani lazima nikusaidie mimi? Kwani lazima mimi ndio nisaidie familia? Kwani lazima mimi ndio nifanye? Yaani unamkuta mtu ana justification kabisa. Kwa nini ana hizo justification? Kwa sababu hakuna nguvu ya kumwezesha kukaa kwenye hiyo nafasi. Yesu mwenyewe alisema, kwani lazima Mungu waokoe hawa watu kwa mimi kufa? Alimwambia Mungu, ninajua unaweza kuwaokoa kwa njia nyingine. Unaweza kuwaokoa kwa njia nyingine. Kwa nini anaongea kitu cha namna hiyo? Kuna nguvu ya kulifanya hilo jambo litokee haipo. Kaangalia ile nguvu iliporudishwa, alirudi kwenye nafasi ile ile. Wale wanaofuatilia maandiko wanajua yeye ndiye alijitia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Yaani kama Yesu asingeamua wamkamate, hakuna mtu angefanya, angemkamata. Alijitoa mwenyewe kwao baada ya ile nguvu kurudi wapi? Ndani yake. Wale wanaofuatilia, si mnafuatilia siku Yesu amekamatwa? Unakumbuka kilichotokea? Walikuja wakauliza, walipouliza wakasema wewe ndiye. Alisemaje? Alisema mimi ndiye. Nini kiliwapata? Walianguka wote. Wote walianguka. Alafu wale watu wana roho ngumu, wameinuka wakauliza tena. Wakasema wewe ndiye. Akasema mimi ndiye. Wakaanguka tena. Tafsiri yake ni nini? Yeye ndiye alijikabidhi kwao. Yeye ndiye alijikabidhi kwao. Kwa hiyo kama asingejikabidhi kwao, wasingekaa wamshike. Na ni kitu gani alichomwambia? Ni kitu gani alichomwambia Petro? Alimwambia ninaweza kuleta sasa hivi majeshi ya malaika. Si umeona hapa demo tu kidogo. Hawa watu hawajaona chochote, lakini wote wako flat chini. Kwa nini alijikabidhi kwao? Kwa sababu sasa ana nguvu za kuendea msalaba. Lakini juzi akiwa hana hiyo nguvu, alimwambia Mungu, unaweza ukaokoa kwa njia nyingine. Kuna vitu kabisa vinakuwa majira ya kutokea. Kama nguvu hakuna, utaendelea kujitia moyo. Ni majira yako ya kumiliki pesa, utasema kwani lazima niwe na hela? Yaani unajikuta una justification. Ni majira yako ya kupata kazi, kwani lazima niwe na kazi? Mbona kuna watu wengi tu hawana kazi? Na utatafuta mpaka na mistari ya kwenye Biblia ya kukutia moyo kukaa kwenye hilo eneo. Hata Biblia imesema usinie makuu kuliko uwezavyo. Kuna tafuta mstari mmoja wa kukuweka mahali fulani pazuri. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya kusababisha hicho kitu kitokee haipo. Lakini ngoja hiyo nguvu ishuke. Ngoja hiyo nguvu ishuke. Kunakuwa kuna moto unawaka huku ndani. Kuna moto unawaka huku ndani. Unataka kuona hicho kitu kinatokea. Unataka kuona hicho kitu kinatokea. Kama inakugharimu kufunga utafunga. Kama inakugharimu kuamka usiku utaamka usiku. Kama inakugharimu utafanya vitu ambavyo hata watu wakikutazama wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu.
Imeachiliwa ndani yako. Hii nguvu iliachiliwa ndani ya Daniel. Anasema sikula chakula kitamu. Anasema nilivaa magunia. Anasema nilijipaka majivu. Anasema sikunywa divai. Kuna nguvu imeachiliwa ya kuhakikisha kitu kinafanya nini? Kinazaliwa, kitu kinatokea. Anasema sikuomba tena kama kawaida, nilikuwa nikitaka kwa maombi kuona kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ninakuombea hiyo nguvu ya kuzaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu akusaidie kitu chochote ambacho ni majira yake kwenye maisha yako, kitu chochote ambacho ni muda wake kwenye maisha yako kizaliwe, na Mungu akupe hiyo nguvu ya kukizaa. Lakini hata vile vilivyoshikiliwa na madhabahu za adui viachiliwe katika jina la Yesu. Hata vile ambavyo wanasema hatutakaa tuone kinatokea kwenye maisha yake, waone vikitokea kwenye maisha yako. Hiyo neema iko juu yako katika jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu sasa. Unaweza ukashika sadaka yako. Sijajua kama waliandaa hata bahasha kwa ajili ya sadaka. Kama hauna hiyo bahasha, basi unaweza tu ukaandaa sadaka yako ya kimaombi ambayo Bwana amekupa. Ile sadaka ya kimaombi ambayo Bwana amekupa. Tulisema siku ya leo tutaunganisha maombi yetu na sadaka. Kitu ninachokisikia kwa mzigo ndani yangu ni vitu vinavyotakiwa kutokea na havitokei, vitu vinavyotakiwa kuzaliwa na havizaliwi. Nguvu za Mungu zikaingilie kati. Lakini kama kuna kitu kimeshikiliwa na ni cha kwako, kiachiliwe. Nafasi yako imeshikiliwa, cheo chako kimeshikiliwa, nafasi yako kwenye moyo wa mtu imezuiwa. Kuna nafasi Mungu anatupaga kwenye mioyo ya watu tuvuke. Kuna mtu akikusahau tu hupati hela. Hiyo nafasi yako kule ikizuiwa, kila kitu kimezuiwa. Kokote ambako nafasi yako inatakiwa kuwa wazi, ikawe wazi. Nguvu za Mungu zikaingilie mahali, kila eneo ambako kuna vitu vimekamatwa, vimezuiwa. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila zuio juu ya jina langu, juu ya majira yangu, kila zuio la uchawi, la uganga, la ushirikina, la watu wabaya, la ufitini, la wivu, kila zuio leo kwa damu ya Yesu ninalibatilisha, ninaliangusha kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikiliwa juu ya hatima yangu, juu ya mafanikio yangu, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia hiyo nguvu ya kuzaa, ya kuamsha, ya kuuisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani, achia baraka zangu, achia kibali changu, achia jina langu, achia heshima yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu sasa. Kataa Mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumia mamlaka ambayo Bwana amekupa. Anasema amekuweka leo juu ya mataifa, amekuweka leo juu ya falme, amekuweka leo, amekuweka leo, amekuweka leo, amekuweka leo. Ung'oe, ubomoe, uharibu chochote ambacho kimetengenezwa na madhabahu za adui ili kukuzuia, ili kukurudisha nyuma. Damu ya Yesu ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati. Hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana kondoo ingilie kati leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mamlaka ya kipepo, kila mamlaka ya kichawi, kila mamlaka ya kishirikina inayoshindana na hilo neno linalotakiwa kuachilia uzima saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, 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 kila kinachotakiwa kuzaliwa kikazaliwe, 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 kikazaliwe. Kila kinachotakiwa kutokea kikatokee, kila kinachotakiwa kukua kikakue, kila kinachotakiwa kustawi kikastawi, kila kinachotakiwa kuchanua kikachanue, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka zozote zinazoshindana na neema yako, mamlaka zozote zinazoshindana na nguvu ambazo zinatakiwa kuachiliwa kwenye maisha yako, mamlaka zozote zinazoshindana na nafasi ambayo Bwana amekupa leo, tunazinyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zile roho za miungu, zile roho za uchawi, zile roho za uganga, zile roho za ushirikina, toeka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia kibali chake, achia jina lake, achia nafasi yake, achia heshima yake, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya kuuisha, ile nguvu ya kuzaa, ile nguvu ya kuamsha ikatende kazi ndani yako, ikatende kazi ndani yako, ikatende kazi ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, umepata katika jina la Yesu, umetupa mamlaka ya kung'oa dhabihu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo mamlaka tunaiweka chini leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunang'oa kila dhabihu, kila uharibifu wowote ambao uko mbele yetu, tunaung'oa kila udhaifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Robo saka repo robo saka. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Robo saka repo robo saka robo robo saka rabako repo robo saka robo robo saka repo robo saka repo robo saka rabako robo robo saka rabako. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Rabako saka rabako robo saka repo robo saka rabako robo saka robo robo saka rabako robo saka repo robo saka
Bwana, unatupa ushindi, unatupa ushindi. Umesema hata kama kushinda, lakini hautashinda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila ushindani wowote, kila ushindani wowote, kila ushindani wowote ambao uko mbele yetu, kila ushindani wowote ambao uko mbele yako, Bwana siku ya leo amekupa mamlaka ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Saka rabako robo saka saka rabako saka rabako
Kila uharibifu, kila shida, kila shida, kila ubaya, kila ushindwa, kila shida, kila ushindwa, kila ushindwa, kila shida, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
saka robo saka robo saka robo saka rabako Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana, sema kwa damu ya Yesu, ninaachilia sasa ile nguvu juu ya nafsi yangu, juu ya mwili wangu, juu ya roho yangu, ile nguvu ya kuamsha kila kilicholala, ile nguvu ya kuuisha kila kilichonyamazishwa, ile nguvu ya kuwezesha vitu kutokea, vitu kufanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa upya ndani yangu leo, ndani yangu leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako ukiwa unaendelea kuomba kwa ajili ya hizo nguvu za Bwana ndani yako. Repokorobosakarabakuria repokorobosekerendelebokoria. Hiyo nguvu wezeshi kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni, hiyo nguvu ya kukusaidia, hiyo nguvu ya kukuinua, hiyo nguvu ya kukutetea, hiyo nguvu ya kukusaidia. Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napotoka mahali hapa, popote utakapopita, popote utakapokanyaga, katika jina la Yesu, hiyo nguvu ya Bwana iende pamoja nawe, huo mkono wa Bwana uende pamoja nawe, ukaone matokeo, ukaone kibali cha Bwana, ukaone neema ya kukutetea, ukaone neema ya kukuinua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu